Karibu katika vipindi vyetu vya dalili za usaliti katika mahusiano, na hii ni sehemu ya 5. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika vipindi hivi vya dalili za usaliti na mahusiano. Lakini pia usiache kucomment, kushare na mpenzi wako, kushare na mwenzi wako, kushare na rafiki yako, ili pia naye ajifunze vipindi hivi ambavyo vitamsaidia kukomaa katika mahusiano na kujikuta ana engage kwenye mahusiano sahihi, au kujikuta anapata na kumappreciate mchumba wake au mpenzi wake sahihi katika mahusiano. Dalili katika sehemu hii ya 5 ni kujikuta anataka uonane naye mara kwa mara kwenye tendo la ndoa. Uonane naye mara kwa mara kwenye tendo la ndoa. Lakini inaweza isiwe hivyo tu, lakini akawa anataka uonane naye mara kwa mara sehemu anapoishi yeye. Kama ni geto, ni getoni. Kama ni sehemu aliyopanga, basi hiyo sehemu aliyopanga. Lakini kama ni kwa wale wanavyuo, kama ni kwenye mabweni au dorm, anakuwa anakukaribisha mle. Sasa ukiona ishara hizo, ujue unasalitiwa kwenye mahusiano. Pengine haujanielewa kwamba hapa ninasalitiwaje, maana ninaenda kumuona mwenzi wangu. Pengine wewe unasema tu, lakini mimi ninatamani nimuone mpenzi wangu. Sasa mahusiano bila kuonana, ni mahusiano gani hayo? Mahusiano ya umbali hayapo. Pengine unaweza ukasema hivyo. Sikiliza nikwambie. Kisaikolojia, mwanaume atakapofanya tendo na wewe, ujue kabisa tayari kashaanza kukuondoa kwenye fikra zake. Lakini wewe uliyefanya naye hilo tendo, unajikuta unatamani kujiattach zaidi na yeye, lakini yeye anaanza kukuremove ndani ya fikra zako. Hiyo ndio saikolojia katika mahusiano. Yaani akishafanya tendo na wewe, yeye anaanza kukuondoa kwenye fikra zake, lakini wewe unaanza kujiattach na wewe. Kwa hiyo inakuwa ni vice versa. Hapo ndipo utaumia na utawachukulia wanaume wote ni hopeless, wanaume wote ni wanafiki, wanaume wote ni tabia mbaya. Lakini kumbe haukujua kwamba hii dalili inaenda kupelekea usaliti kwenye mahusiano yako. Unachotakiwa kujua kwamba ni hivi, sio kila mahusiano ni lazima mfanye tendo la ndoa. Kama unaenda kumuona mpenzi wako kwamba eti una concept za kwamba mahusiano ya kiumbali sio mahusiano bana. Je, ni urafiki, ni ndugu yako, ni mpenzi wangu, lazima nikamuone. Labda tumia akili kwamba uende na rafiki yako na yeye awe na rafiki yake. Mkitumia concept hiyo itakusaidia. Lakini kama wewe utakuwa na rafiki yako, yeye hana rafiki yake, ukaenda hivyo hivyo, utashangaa na kushawishi na anakuambia utupishe kidogo basi rafiki. Yaani atakushawishi, mwambie atupishe kidogo, na utashawishika tu. Hata kama uwe na maarifa gani ya kiroho, ukishaingia kwenye geto la mwanaume atakumudu tu. Hata kama unaomba mpaka unashukiwa na Roho Mtakatifu, ila ukiingia kwenye anga za mwanaume, kwenye geto lake, atakumudu tu. Yaani atakumudu tu. Usijidanganye wewe binti, usidanganywe. Yaani atakumudu, atakugaragaza kitandani mpaka utashangaa. Hata kama na yeye ananena kwa lugha, wote mnanena kwa lugha, lakini mkiingia kwenye anga hilo, miili ni active, mtavurugana. Yaani unatakiwa uwe makini sana sana kwenye eneo hili, unatakiwa uwe makini sana. Unatakiwa uwe makini sana. Sio kila mahusiano mpaka mwe mnafanya tu mahusiano. Eti mbona rafiki yangu nilikuwa naye alishaolewa, walikuwa wanafanya sana tendo la ndoa kwa mwezi mara 18. Yaani kila siku zake za free walikuwa wanaenda wanafanya mapenzi, na sasa hivi eti wanaishi pamoja, walishaoana, mbona ilikuwa ni safi tu, na wewe ukaanza kufuata hizo anga. Usijiroge na usidanganywe. Wanawake wana siri nyingi sana. Mungu anawaona ninyi wanawake. Mna watoto ambao sio wa waume zenu.
Alafu mnawadanganya ni watoto zao na wanasomesha, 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 kumbe sio mtoto wako. Yaani wanawake Mungu anawaona. Lakini pia mnatakiwa muwe makini ninyi wanaume. Mnatakiwa muwe makini ninyi wanaume. Na msichochee kwamba eti mahusiano ni kufanyia, yani ni kunyanduana kwanza, mnakuwa mnanyanduana, mnanyanduana, alafu baada ya hapo ndo muoane. Hayo sio mahusiano ya kweli. Na mahusiano ya kweli sio kunyanduana ili ndipo muingie kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Hii ni dalili. Yaani ukiona kunyanduana kumekuwa kwingi, ujue ni ishara au dalili ya kupractice usaliti baadaye. Yaani una practice usaliti, unaufanyia mazoezi usaliti. Kama mnanyanduana sana, mnanyanduana kwenye mahusiano yenu, mnafanya mazoezi ya kuja kusalitiana. Usiache kusubscribe, usiache kushare na mwenzi wako ujumbe huu, lakini pia usiache kuweka hapo comment. Pengine mlikuwa mnanyanduana, mlikuwa mnanyanduana, baadaye kweli mkaja mkasalitiana. Hebu weka hapo comment yako ili tuendelee kujifunza na wengine waone, na mimi nitakujibu. Health Life to You. Usiache kuendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vijavyo. Tunakuletea vipindi vya usaliti na mahusiano. Usikae mbali nasi.